E bana, uko fresh, uko poa. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy kutoka show la Kibabe The Playlist Times FM. Sasa leo nakuletea exclusive interview ambayo nimefanya na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Alitutembelea Times FM na mimi nilikuwa na hamu ya kusikia vitu vitatu kutoka kwake. Nilikuwa na maswali matatu ya msingi kutoka kwake. Swali la kwanza, ile plan ya kumkutanisha Alikiba na Diamond kama kumaliza bifu lao hivi imefikia wapi? Ikoje? Kwa sababu tulisikia kupitia wizara yake angeweza labda kukutanisha hawa vijana Alikiba na Diamond kama kumaliza hiyo beef. Lakini pili ni ile tulisikia kwamba wangekutana kwenye ngoma moja kolabo kati ya Alikiba na Diamond wakati ule Serengeti Boys wameenda Gabon kwa ajili ya kuchangisha fedha ili kuisaidia Serengeti Boys and stuff like that. Sasa hivi vitu vilikuwaje, Mheshimiwa Waziri? Na je, hiyo plan ya kumkutanisha Alikiba na Diamond kumaliza beef lao ipo ikoje?
Mimi siamini kama tatizo ni kubwa kiasi hicho. Mi naona kama ni kitu chenye afya tu, kwa sababu kinaleta ushindani mzuri ambao unaupeleka muziki wetu katika ngazi nyingine. Kama kuna ushindani kati ya Alikiba na Diamond ambao ni ushindani wa kiweledi, ushindani wa kitaaluma, basi mi nafikiri tungeuendeleza zaidi huo ushindani kuliko kuwatafutia kuwasuluhisha. Hamna sababu ya kuwasuluhisha. Wale wote ni vijana wangu mimi. Leo jioni nafikiri nitakuwa na Diamond kama atakuwepo. Utafika muda wataimba wimbo pamoja, lakini mimi nafikiri kama ni wivu wa kitaaluma wa mashindano, waendelee kushindana vizuri, tupate miziki mizito. Bila mashindano upate changamoto, upate miziki ya maana. Sasa angalia, nimeona juzi hapa Diamond amekuja na wenzake Wasafi na hii Zilipendwa.
Zilipendwa.
Oh, nimefurahi sana. Fantastic. Muziki mzuri kupita kiasi. Kabla hapo nilikuwa nimesikia muziki wa kijana wangu Alikiba, Seduce Me.
Alikiba. Seduce Me.
Yeah. Fantastic piece of music. Sasa kama ndio mashindano namna hiyo, mimi ndio nayapendayo. Ehe, lakini yanatupandisha kwenye chati. Nimeenda Uganda kwenye hii Jama Fest. Ni mkusanyiko wa nchi za Afrika Mashariki kwenye tamasha la utamaduni na sanaa. Tumekwenda Watanzania zaidi ya 300, Wakenya zaidi ya 400, Uganda waliovunja rekodi sijui mia ngapi kule. Kwa hiyo ni mkusanyiko mkubwa kabisa. Sisi tumeingia na nyimbo mbili ambazo zilikuwa ndio zinasindikiza fashion show ya Tanzania na wanamuziki. Ilikuwa ni Alikiba na Diamond.
Oh.
Yeah, tunajivunia. Ingawaje sasa bahati mbaya kwenye show ya usiku Watanzania wa leo nao tuna matatizo mengi. Unajua sisi tuna uhuru sana. Kule Zilipendwa kuna sehemu moja anaenda Idi Amin Zilipendwa, sababu watu wamekaa pale viongozi. Nasema hapa tuko Kampala sasa hii. Kwa hiyo tukainamisha kichwa kidogo sasa hapa tungepiga Alikiba hapa, ile Diamond tungepiga nje. Basi ndio hivyo, lakini ni afya tupu kwa sababu unafika kule Uganda, vijana hawa muziki wao unapokelewa kwa nguvu kweli kweli. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania waichukulie tu mvutano huu ni mvutano mzuri katika tasnia. Mradi mimi sijasikia watu wameshikiana sijui mapanga. Hapana. Ni mvutano mzuri, mradi unaleta ushindani mkubwa. Washindane na waendelee kushindana. Mimi mwenyewe na monitor vizuri tu. Ukifika muda nitawaita wote, watanisikiliza tu, watatunga wimbo mmoja mzuri, pengine ukata na shoka, bara zima la Afrika likatingishika.
Ikatikisika.
Yeah, ni vijana wenye kipaji, lazima tuendelee kuwatia moyo na tusiwakatishe tamaa. Sidhani kama kuna kitu chochote cha kutisha sasa hivi. Ni ushindani mzuri wenye afya.
Okay.
Interesting, yeah? Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe nimefanya naye exclusive interview na umesikia majibu yake. Yeye anakuambia ili beef acha tuliendelee liwepo kwa ajili ya kuchangamsha game, kufanya mziki uwe una ushindani, changamoto iwepo and stuff like that. Subscribe kwenye channel hii LilOmmy TV, naendelea kukudondoshea habari kibao za moto za burudani. Kwa mara ya kwanza unazipata right here. Pia dondoka katika lilommy.com kwa more news, more updates, more infos. You already know, eh?